Naitwa Engineer Kevin. Sitaki niongee sana because watu wameongea. So leo nataka niongee dakika 2 peke yake. Mimi nataka niseme hivi ndugu yangu. Watu wameongea mambo ya devolution ambayo baba alipigania Kenya hii. Na mimi nataka niseme hapa Jacaranda. Mimi pia nitasimama MCA.
Enda gavana bwana.
Lakini bado sina pesa kusema governor. Lakini nataka niseme hivi. Mambo ya devolution tulipigania Kenya hii, watu wengi waliumia juu ya kutafuta hizi vitu. So mtu asikuje kusema propaganda ati devolution ni mbaya, tutoe devolution. Hii kitu imeandika wananchi wengi sana. County imeandika watu wengi. Ni ile shida mnafanyanga, kumbe ndugu yangu alisema mnachagua wale viongozi wabaya. Round 27 mchague wale viongozi wanaweza kuja kuwasaidia. Hii kitu bwana, county government imeandika watu wengi. Mimi nikiangalia Kisumu County, watu wengi wameandikwa ambao najua. Hapa Nairobi kuna wale wameandikwa mimi najua. Lakini wale viongozi ambao mnaweka ina lead hizi vitu, hii vitu inawekwa hizi ndio mbaya. So mimi nataka niwaambie mambo ya county government, mimi nimekubali hiyo kitu iko sawa. Ya pili, hii mambo ya CDF. Mimi kama Engineer Kevin nilisema mambo ya CDF, mimi nilikataa mbunge kwa nayo. Because wewe kama ni mwananchi wa kawaida, because kama wana campaigning mimi nikisema mbunge ni campaign nishinde na wewe ulikuwa unisupport, kama niko CDF sitakupea. Mimi nilisema hiyo mambo ya CDF ipelekwe kwa national government. Vile national government ina printigi karatasi ya KCSE na KCPE, hiyo pesa pia waweke wakati watoto wanafungua shule, wana disperse kwa shule. Wanajua watoto wako ngapi kwa hii shule hivi na hivi, wanapeleka hizo pesa, vinapeleka nini? So hiyo itakuja kusaidia. Si mambo ya kupeleka kwa pesa kwa county government, na ile pesa ambayo walipewa wameshindwa kutumika vizuri. Mnanielewa? So mimi naomba Mheshimiwa Rais, hii mambo ya pesa ya CDF ukitoa kwa wabunge, peleka hiyo pesa kwa national government, kwa Ministry of Education. Ndio wapatiane hiyo pesa kwa shule. Ndio kila mtoto ambaye hawezi asome. Hiyo ndio itakuja kusaidia. Mtu ambaye ameenda shule vizuri, kichwa chake inafanya kama mimi naelewa. Si wale wakora wanakuja ongea hapa. Ya mwisho, siwezi kuacha kama sijaongea kwa mkora mwingine hapa ati Kachieta. Huyu mtu sura yake inakaa kama hippopotamus. Mimi nataka niwaambie, Rigathi Gachagua tuko na information. Amefukuzwa pale USA. Hizo vitu za upuzi anaenda kuongea pale USA. Rigathi Gachagua yeye ameanza ku blackmail government ya Kenya pale USA. Tulicomplain kama government ya Kenya, tukasema Rigathi Gachagua lazima arudi hapa. Nasikia huyu mjinga wake Anta Malala alikuwa anadanganya sisi ati anakuja next week Wednesday. Rigathi Gachagua anaingia usiku leo. Enda airport tuko JSU. Tunakungoja. Na mimi nataka niambie wananchi wote wa Kenya, ikiwa kabila yote Kenya hii, hatutaki kitu ambaye inaitwa binadamu pale Rigathi Gachagua anaenda kulala pale. Kama wewe ni umbwa peke yake, umbwa peke yake ndio tunataka huko, because ndio hiyo kitu ndio sisi binadamu. Lakini tukutane na mtu ambaye uso wake inakaa kama wewe, utakula risasi. Huyo mtu tutasika leo, akuja tuambie kesho tupeleke kotini. Kesho ni Friday. Atupeleke kotini, aenda seme William Samoei Ruto president wetu wa Kenya aliongea na boss wa Al-Shabaab wapi? William Samoei Ruto president wa Kenya aliiba pesa gani ambaye alikuwa anasema kuna evidence, anaenda pale kwa Senate pale USA. Kama wakuogopa, kwa nini walikuwa wanadanganya sisi? Rigathi Gachagua anakuja next week na atakuja leo usiku. Hiyo ndege yake isiende Uganda. Hiyo ndege yake asiland pale. Nataka niambie Museveni, hiyo ndege isiland hapo Tanzania, Suluhu. Hiyo ndege isiland Tanzania. Hiyo ndege ikuje hapa. Kama mafuta imeisha, wanguke hiyo ndege huko. Hiyo ni upuzi bwana. Hiyo mtu ameharibu Kenya. Mimi nataka nikwambie, Rigathi Gachagua ukiland Kenya, tutakushika. Tutakushika. Hiyo ni upuzi, uende jela. Huwezi kuja kuharibu Kenya yetu. Sisi kama wananchi, mimi nataka niwaambie by the way, kuna vijana wengine wamekuja kuharibu Kenya hapa, serikali ni mbaya. Mimi kama engineer, mimi ni goon.
Mimi kama engineer naweza kuua asubuhi. Mimi kama engineer siogopi mtu. Na mimi ni mfuasi wa William Samoei Ruto. Usione kama sisi tumenyamaza ati sisi ni wajinga. Tutakuja kudili na nyinyi mundu kumundu.
Wewe maliza bwana.
So acha nikwambie.
Sasa gune ndo maguno kupigia.
My friend, tulia. Mimi nataka nikwambie. Nyinyi kama mnafikiria tukipiga kelele tumenyamaza, tutakuja kudili na nyinyi. So Rigathi Gachagua, tunakungoja airport, wewe kuja pole pole usipige kelele, wengine ndani ya Land Cruiser kwa buta ama Subaru, uende pale kotini kesho Milimani, tudili na wewe, tujue wewe ni nani.
Sawa bwana, patia Masai malizie.
So kesho tuone ati wewe kesho unakuja kupiga kelele ati Rigathi Gachagua, tutakupiga risasi ya matako mpaka ushangae matako wewe.
Masai malizia, malizia dakika.
Ndo nimemaliza kurekodi hivi.
Kwa majina naitwa Kwela Nangida mwenyewe
Wewe nyamazeni, Masai malizie bwana, twende.
aka MCA mtarajiwa. Mimi ndio MCA nilibaki peke yangu kwa ground mtarajiwa. Wale walichaguliwa wote walitoroka wananchi, mimi nikabaki hapa peke yangu. Na mimi naanza na kusema hivi. Tumeona kwamba maendeleo inaenda Nyanza. Leo rais alikuwa na gavana wa anaitwa Gladys Wanga. Na president amefanya vizuri sana kwa sababu kila wakati maendeleo za hizo miaka zote zilikuwa zinapanda zinaangalia huku juu, lakini raundi hii William Samoei Ruto ameamua maendeleo ya Kenya iangalie sehemu za chini za magharibi ya Kenya. Saa zile amefanya hivyo, wameanza vita na kumpiga na kusema ati William Samoei Ruto anafanya vibaya. Wakati walikuwa wanatengeneza Thika Road, hakuna siku mtu alilalamika akisema Thika Road imetengenezwa. Wakati walikuwa wakitengeneza Mombasa Road ikipanda juu pande hii, hakuna mtu alikuwa analalamika. Wakiambawa vijana huku sehemu za Kikuyu ama Kiambu ama Muthaiga, hakuna mtu amesimama na kulalamika. Lakini vijana wanapoempaiwa pale Siaya, Western, watu wanaanza kulia, wanaanza kulalamika. Ati sasa kuna watu wako hii Kenya, they are very special than others. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, simama na hii majamii ambaye zimedhulumiwa hizo miaka zote. Kwa sababu sikizeni, mimi niwaambie ukweli. Hapo nyuma nyuma, kijana alikuwa anaamuka asubuhi na mapema, ambaye amesoma ako na degree na diplomas, amesomea maybe hata upilot, ameenda JKIA. Kufika pale JKIA kuapply kazi, anaambiwa wewe unaitwa nani? Wanyonyi. Wewe unaitwa nani? Wafula. Wewe unaitwa nani? Otieno. Wanasema sasa wewe haufai. Wakiangalia mtu kama Masai mwenye amevalia shuka, wanasema wewe enda uchunge ng'ombe. Mr. Speaker, sasa saa hii William Samoei Ruto amekuja kufanya Kenya ikuwe equal. Wewe wakiangalia pale JKIA ati wewe unaitwa Njoroge, ati unaitwa Wainaina, unapewa kipaumbele, unapewa kazi. Na huyu Wafula ama Otieno ama Masai akienda pale ati aenda apply security, anapewa kazi immediately, ama anaambiwa enda uanze kesho kazi. Na ukienda kwa mjengo, wewe ni Wafula ama ni Masai ama ni Mturukana ama ni Msamburu, unaambiwa wewe unaweza kubeba simiti 90 kgs upeleke na 9 floor. Mimi nataka niwaambie Wakenya, mfungue akili, mkuwe werevu. Raundi William Ruto ndio mtetezi wa wanyonge, na ameamua kabila ingine wale wenye wako kwa hii Kenya wanafaa kama sio wengine wenye wanajifanya special. Mimi nataka niingie hapa kwa hii mambo ya CDF. CDF ya Kenya inafaa William Samoei Ruto ndiye akae chini na Raila Amolo Odinga wagawie wa Kenya. Hawa ndio wanajua mambo na mashida ambayo Wakenya wanatembea wanapitia nayo. So saa hii mimi tena nikisimamaga hapa nasemanga Raila Amolo Odinga is right. Na mtu mwenye anakuja hapa na ufuleri fucking zake ati anakuja kutusi William Samoei Ruto ama Raila Odinga, mimi nataka niambie huyo jamaa, ufuleri zako usiwahi leta hapa. Na Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, mimi ndio niridhike. Hii ni advice for you.
Masai malizia.
Hii noti ya dhao, tafadhalini William Samoei Ruto, weka dhao sura ya William Samoei Ruto mbele, Nyuma ikuwe Raila Amolo Odinga. Hii mambo ya kuweka maskeleton na watu waliokufa zamani hatutaki, asanteni.